Mawasiliano na Uchumi wa Digitali Eliud Owalo ameagiza shirika la posta nchini kuwalipa mshahara wafanyikazi wake inadaiwa tangu Julai punde tu shirika hilo litakapopokea malipo ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Hii ni kufuatia huduma walizotoa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Waziri wa Mawasiliano na Uchumi wa Digitali Eliud Owalo mnamo Ijumaa akiwa mbele ya kamati ya Seneti ya Mawasiliano inayoongozwa na Seneta wa Nandi Samson Cherargei ametoa agizo kwa shirika la posta kulipa suala la malipo la wafanyikazi wake kipaumbele pindi tu itakapopokea malipo ya huduma walizotoa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC zilizopelekea deni la zaidi ya shilingi bilioni 1 wakati wa kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Among the issues we have discussed the whole of this morning include but not limited to the challenges faced by the Postal Corporation of Kenya with regard to its financial status, liquidity issues, and most importantly, salary arrears for staff.
Owalo amesisitiza kuwa malipo ya deni hilo yatumike kimsingi kusaidia kuwalipa mshahara wafanyikazi wa posta ambao hivi karibuni walisitisha shughuli kufuatia kucheleweshwa kwa malipo yao kwa zaidi ya miezi 4. Owalo ameashiria kuwa Wizara ya Fedha inapania kuipa tume ya IEBC mgao fulani wa pesa kusaidia kufanikisha shughuli ikiwemo kuwalipa wateja kwa huduma walizotoa.
The IEBC currently owes Postal Corporation of Kenya in excess of 1 billion shillings. We are requesting the National Treasury that those monies which are being released to IEBC be based on a conditional arrangement that at a minimum 550 million shillings from that outstanding financial outlay be channeled towards offsetting the debt.
Baada ya vikao hivyo na kamati ya Seneti, Owalo alielezea kuhusu kucheleweshwa kwa ulipaji wa mishahara ya wafanyikazi wa shirika la posta la Kenya ambao hawajalipwa tangu Julai, akisisitiza serikali inaendelea kubuni mbinu zaidi za ajira kwa Wakenya.
We have also discussed issues to do with finding an amicable solution in the dispute between Telecom Kenya and American Towers Company. The three parties were here, the ministry was here, Telecom Kenya was here, American Towers Company was here. We have given our submissions and we have now left it to the committee to come up with the deliberate interventions through the Ajira program, through the Jitume program, and a massive public sector digital skilling program to ensure that we will have a critical mass of Kenyans having access to digital skills.
Stanley Lugaria, Look Up TV.